Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye VIJIMAMBO. Na kwenye VIJIMAMBO hii leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia. Na kabla basi tuenende kwa pale, ningependa kujuza, of course, kumbuka huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, karibu tena zaidi. Na unapokaribia pale nikumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, kumbuka nambari, of course, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa chini. Kuna notification bell tu hapa chini, just click, alafu copy the link and share, niweke comment yako pale. Kwa hivyo tunapoendelea hivi, hakikisha kwamba umesubscribe kwanza. Naam. Napozidi pale, nikawa na tafakari tu. Kumbuka kwamba kuna kisa kimoja nilikiona ambacho ni cha kustajabisha sana, ambao nikawa nasema ni tabia chwara zaidi. Naam, tabia chwara ipi? Ushaipata mtu ambaye anachekelea mwingine kwa sababu ya maumbile yake? Anamuona kwa sababu alizaliwa akiwa, kwa mfano nitumie tu mfano, na with all due respect kwa watu ambao wako na matatizo haya. Kwa mfano napata mtu ambaye ako na machochongo, anaanza kumchekelea juu ana machochongo. Unafika mahali unachekelea mtu kwa sababu ni mlemavu. Unafika mahali unachekelea mtu kwa sababu ni mfupi sana ama mrefu sana. Unachekelea mtu kwa sababu labda ana tatizo fulani la ngozi, labda ni mtu ambaye ako katika hali fulani, ana mwili labda ni mkonde sana, ni mnono sana. Kwa hivyo unaanza kumchekelea, body shaming somebody. Na to make matters worse, nimeona mpaka hata wanasiasa imefika mahali anachekelea mwenzake kwa sababu ya size ya mwili ama sauti. Kuna mtu anachekelea mwingine, anasema huyu anatoa sauti ya aina fulani, unamchekelea. Unajua kila ambacho hujui ni kwamba iwe ni sauti ama urefu ama ufupi ama kala ya mwili, wachana wala wa kujibleach na kadhalika, ama kala ya mwili, utapata kwamba si wewe ulijipatia hiyo kala, si wewe ulijipatia macho vile inakaa, ni Mungu aliyekupa vile ambavyo inakaa. Kwa hivyo unapofika mahali unamchekelea yule mwingine, unajua nakumbuka tukiwa watoto wadogo, kuna wakati tulikuwa tunafanya mpaka tunaogopa. Ulikuwa unaambiwa kwamba ukicheka mlemavu utazaa mlemavu. Ukicheka mtu ako na issue fulani na ulemavu fulani utazaa mtu ako na ulemavu aina hiyo. Kwa hivyo tulikuwa tunafika mahali mpaka ukijipata umecheka ukiwa mtoto kidogo ama unaongea vibaya, mpaka ukiwa peke yako unasema oh Mungu pole, Mungu, oh God sorry. Mpaka unaambia Mungu sorry. Kwa nini? Kwa sababu umefeel I'm doing something that is not right. Sasa hivi naona watu wazima, wachana watoto, tukifika mahali mpaka tunaongea tu vibaya, hata vijana wetu wale ambao ni tuseme kama Gen Alpha, Gen Z, mpaka wale ambao ni wa millennial, wote unapata tuafika mahali tuanza kuwachekelea. Unaweza kuchekelea mtu kwa sababu ya hali yake. Tunasema huyu mguu yake moja ni fupi kuliko ingine. Unafikiria alitaka awe hivyo? Kuna wengine walizaliwa hivyo. Kwa hivyo unapofika mahali unaanza kumchekelea mtu kwa kitu ambacho si kwa kutaka kwake. Unajua sometimes maybe kunona kukonda inaweza kuwa ni mtu bidii yake ya kula, lakini wakati mwingine si bidii ya kula, wengine ni ugonjwa, wengine labda ni genes za kifamilia. Kwa hivyo there is nothing they can do about it. Sasa wewe kuchekelea mtu, unajua kuna ndugu mmoja alikuwa anachekelea mwenzake sana. Walikuwa ndugu brothers. Kwa hivyo akawa anachekelea ndugu yake. Na saa hizo kumbe anamchekelea na yeye alikuwa bado yuko university na huyu mwingine ameshamaliza, so amesettle, maisha yametulia. Kwa hivyo anamwambia, hey, wewe na umenona nona tu, kwa nona nona tu. Anamuongelesha vibaya, anamuongelea vibaya. Ngoja na yeye kumbe wacha akapata kazi, akatulia, akaoa. Naye sasa ndiye alikuwa worse. Alinona kuliko ndugu yake huyu mwingine. So please, usiwe na tabia ya kuchekelea wengine tu. Watu wengine, kuna watu hata usiku wa kuamkia jana ama kuamkia leo hajalala kwa sababu ya mambo ambayo alisemwa akachekelewa, na si kitu ambacho hakukitaka. Usije ukaanza kuchekelea watu. Unaona mtu hajapata mtoto, unaanza kumchekelea, unasema wewe ni usingizi tu nalala, huwezi pata watoto. Wewe hujui, maybe ni complications, who knows? Kwa hivyo something beyond yeye. Kama ungepatana na Abraham na Sarah wakati ule hawana mtoto, si ungewachekelea? Hujui. Kumbe ni Mungu aliyefunga tumbo la uzazi la Sara. Kwa hivyo usije ukafika mahali ukamchekelea mtu. Usije ukafika mahali ukaongea vibaya juu ya mtu. Hujui. Lakini nikumbushe pia, kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Iwapo utavuna kila ambacho umepanda, how will you feel? Ni tabia chwara kuanza kuwasema watu, kubody shame mtu. Ni tabia mbaya. Unasema kwa sauti mbele ya watu, hiyo ni tabia chwara. Kwenye VIJIMAMBO tunasema achana na tabia chwara. VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye VIJIMAMBO siku hii ya leo nakwambia achana na tabia chwara, na ukumbuke kile apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Shalom, God bless you. Make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na uclick notification bell ambayo iko hapa chini na itakuwa swadakta kabisa. Kwa hivyo Mungu akutende wema na wapenda zaidi, na uachane na tabia mbaya, tabia chwara ambayo uko nayo, kama ni wewe, kama wewe ni mmoja wao. Tabia chwara panataka. Ni kwenye Vijimambo na VMM. Bye bye.